Tulikupromise pia kwamba tutakuja na kukujulisha ni hatua gani ambazo wamezichukua wadau wa kimuziki, lakini pia mafansi wanazungumza nini, bila kusahau uongozi wa WCB juu ya kufungiwa kwa video hii ya Watasubiri, video ambayo taarifa za kufungiwa kwake zimekuwa na ukakasi mwingi sana. Kumekuwa na sintofahamu, kila mtu anazungumza la kwake, lakini wasanii pia wamezungumza ya kwao, ni hatua gani ambazo wametamani kuziona BASATA wanazichukua juu ya kufungiwa kwa video hii. Asilimia kubwa ya wasanii wamezungumza kwamba ni namna gani Diamond Platnumz pia ameweza kuonewa. Sasa nisiende mbali huko, nafikiri tuanze moja kwa moja na hoja ambayo ameitoa Blaza Kaka wa Kazi, ambaye amekuwa akijitokeza mara nyingi kutetea mambo yanayohusiana na muziki pale ambapo yeye anaona vitu kama haviendi sawa. Moja kwa moja inabidi nizame kwenye ujumbe mzito ambao ameutuma kwa BASATA na TCRA juu ya kufungia kazi hii ya Diamond Platnumz. Unafahamu pia kama Wakazi ni mwanamuziki lakini anajihusisha na muziki wa hip hop. Amekuwa hajihusishi kabisa na muziki huu ambao wanafanya kina Diamond Platnumz, lakini amekuwa ni mtu ambaye hajakaa nyuma kabisa linapokuja swala la kupambania gemu la muziki wa Bongo Flava. Basi bila shaka nafikiri tunasikilizana vizuri, naweza nikaanza na maoni ya Blaza Kaka wa Kazi, lakini wewe pia ujisikie huru kuandika ujumbe wako hapo chini, namna ambavyo umejisikia baada ya kusikia video hii imefungiwa kwa sababu ambazo wamezitoa wao BASATA na TCRA. Na BASATA ndo walitoa barua ya kufungiwa kwa video hii kwa sababu ambazo wao pia waliziainisha. Nafikiri nimeelezea kiundani zaidi kupitia habari ambazo zilitumwa pia kupitia kwa TV yako hapa hapa nyuma. Kama utapata bahati ya kuzitizama hapo utaelewa sababu kiundani ni kitu gani ambacho kimepelekea. Sasa moja kati ya wasanii ambao wamezungumza kwa uchungu na ambavyo hawajapendezewa na wanachokifanya BASATA kwa kudai wanakandamiza gemu ya muziki wa Bongo Flava kwa wanayoyafanya ni Wakazi, na nitaanza kupita na ujumbe wake kama ifuatavyo. Namnukuu Wakazi kwa kile ambacho amekiandika hapa. Anasema, uko wapi uhuru wa kufanya sanaa, ubunifu wa kiuhalisia nchini Tanzania? Na ameweka kiulizo hapo mwisho. Anasema video ya Mtasubiri ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu inafungiwa na BASATA na TCRA, ila sioni viongozi wa shirikisho wala TUMA wakitoa kauli, ila zaidi sijaona msanii yeyote akipaza na kupinga swala hilo. Ni kama tunakubaliana nalo, tunafurahia ikifungiwa. Nafikiri unaelewa vizuri hapa anachokizungumza Wakazi. Anaendelea kwa kusema, uko wapi uhuru, uko wapi uhuru wetu wa bunifu na kufanya sanaa kiuhalisia? Lakini pia anasema sisi ni kioo cha jamii, sababu tuna akisi, tuna reflect pia yanayoonekana kwenye jamii yetu. Siku hizi tunaona watu wangapi wakiwa kanisani na wengine hadi wanatweki kabisa, tena wakiwa wamevaa mavazi ambayo ni inappropriate. Leo unafungia wimbo huu na leo unafungia wimbo kisa kuna dhehebu fulani limesema limekwazika kwanza hao wapendwa walikuwa wanatafuta nini kwenye video ya secular music? This is leader class. Amemind sana brother kaka wa kuitwa Wakazi. Anasema Biblia inasema ya kanisani mpe kanisani, ya Mungu mpe Mungu. Hao waliokwazwa na Diamond walikuwa wanatafuta nini kwenye video yake? Anasema hapa chini, inaendelea kumnukuu Wakazi. Anasema okay, sawa. Yeye anasema harusi zinafungwa makanisani na makamera kama yote. Kuna makanisa hadi yaliruhusu wanasiasa kufanya siasa zao madhabahuni. Hatukuliona hilo. Hapana, sema hatujasahau. Leo kijana mtafutaji anabuni sanaa yake, mnataka kumzibia riziki. Sasa pia moja kati ya taarifa ambayo nataka uifahamu, kuna namna ambavyo amebananisha hapa blaza yangu wa kazi, lakini nimeelewa. Nafikiri ni matatizo pia ya phone yangu hapa, sijapata kuona vizuri, lakini nafikiri nimeelewa pia vizuri tu, sawa. Anasema siku hizi tunaona okay, sawa. Ameendelea hapa kwa kusema hivi najaribu pia nikupitishe vizuri tu ili mradi basi kusiwe na ukakasi.
Kwa sababu ni ujumbe ambao ni mrefu kidogo. Lakini pia ameendelea hapa kwa kusema baada ya kumaliza na hiyo ya harusi na kumaliza na kijana, anasema kwanza ningekuwa mimi ningefurahia watoto wa Kiislamu kufanya sanaa inayowadepsiti kama Wakristo. Anasema hapa it is acknowledgement complimentary and it is sign of what of respect. Au ndio baada ya kumuona Mufti amekiki na mwezi kuandama mmetaka kujitutumua na nyie, sio hayo mahesabu, hayo madhehebu yaliyolalamika ni wanafiki, ila BASATA na TCRA pia ndio bure kabisa, kwamba mnapelekeshwa na hisia za wachache baada ya kusimamia sanaa, ubunifu na misingi yake. Mnaiangusha sanaa na mnatuangusha wasanii. Nafikiri kuna namna tutakuwa umenipata vizuri hapa. Ujumbe ni mrefu kidogo na kuna mambo mengi umekuwa unanipa ukakasi kidogo kupita pita nao hapa, cause kuna vitu kidogo vingi vizito hapa ndani, kwa sababu kuna vitu inabidi kidogo nipunguze ukali wa maneno, lakini vingine niwe mpole kwa sababu Wakazi amemind sana. Sasa ni bahati mbaya pia unaweza ukapita navyo hapa alafu yakawa matatizo. Lakini nilikuwa nakupa hiyo picha ya Wakazi mwenyewe ambaye ni mdau huyu wa sanaa na ni mwanamuziki wa muziki wa hip hop, vile ambavyo amefeel kwenye hiki ambacho wamekifanya BASATA. Nafikiri utakuwa umeelewa kwa namna moja ama nyingine kwamba wasanii wengi wanazungumza opposite kabisa kwamba BASATA walichokifanya hawakutakiwa kukifanya na TCRA. Lakini pia iko taarifa kwamba ujumbe ulitolewa kwa Diamond Platnumz mwenyewe kabla hata ya video hii kuwa haijakaa muda mrefu. Alimtumia barua lakini aliignore, hakujibu, nafikiri kwa sababu hakuona matatizo ambayo waliainisha BASATA. Lakini hivi karibuni tumefahamishwa kwamba kuna madhehebu ambayo hawajapendezewa na kazi hii, wamelalamika, kwa hiyo imebidi iweze kutolewa. Hapa cha kujifunza ni kwamba BASATA hawajafanya kazi yao hii in professional ambavyo walichokuwa kufanya. Walichokifanya wamefanya kwa mihemko ya madhehebu ambayo hayajapendezewa na kazi hii ambavyo Diamond Platnumz amefanya. Kwa hiyo hii ndio lawama ya braza yetu Wakazi kuja kwa Diamond Platnumz. Nafikiri tutakuwa tunaelewana vizuri kwenye hili. Wakazi ameupiga mwingi kwenye jambo ambalo hajapendezewa na vile ambavyo wamefanya BASATA. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuona namna ambavyo sanaa inabidi izidi kwenda mbele. Majibu yanayokwenda kutolewa na BASATA kama wao na TCRA, tutaendelea kuona ni kitu gani watakizungumza, lakini yako majibu pia ambayo yanatolewa na uongozi wa WCB juu ya kufungia kwa video hii isiweze kuendelea kupigwa, aidha iweze kutolewa vipande hivyo ambavyo wamedai vitolewe. Kwa hiyo pia tutakufahamisha mpaka pale ambapo litafanyiwa kazi na uongozi wa WCB na majibu ambayo watakwenda kuyatoa. Yako majibu ambayo wameanza kuyatoa, lakini tunasubiri yathibitishwe ili tukusogezee hapo ambapo wewe upo. Kutokana na muda wetu pia kuwa mfinyu sasa hivi, time nyingine ambayo inakuja tutakufahamisha majibu ya uongozi mzima wa WCB juu ya jambo hili ambalo limefanyika na TCRA Tanzania, mamlaka ya mawasiliano hawa. Mimi ni Samba, see you next time.